Ninakuinua.
Ninakuinua.
Oh,
Wewe ni Mungu.
ninakuinua. Hebu fungua kinywa chako sasa, muadhimishe Bwana. Radabale sana, muadhimishe Bwana. Oh,
Baba, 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 Baba.
radabashata la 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 baba kutele la la baba rikana manana sute kada la baba.
Paza sauti yako, mwambie wewe ni Mungu, mwambie wewe ni Mungu usiyeshindwa. Hakuna jambo gumu mbele yako Bwana. Muadhimishe Mungu kwa sauti yako asubuhi ya leo. Muadhimishe Mungu kwa sauti yako asubuhi ya leo. Mwambie wewe ni Mungu uliyekaa juu. Wewe ni Mungu unayeinuliwa. Wewe ni Mungu tunayekuabudu asubuhi ya leo. Hebu paza sauti yako, tamka kwa ujasiri, mwambie wewe ni Mungu, mwambie wewe ni Baba, wewe ni Mungu ketie mahali pa juu pa siri. Hakuna jambo usiloliweza, hakuna jambo gumu usiloliweza. Asubuhi ya leo nyenyekea na kupaza sauti yako, mwambie wewe ni Mungu. Mwazimishe asubuhi ya leo, mwazimishe asubuhi ya leo, mwazimishe asubuhi ya leo. Mwambie hakuna jambo usiloliweza, mwambie hakuna jambo gumu usiloliweza. Mwambie wewe umeinuliwa juu, mwambie wewe umeinuliwa juu. Rabosika bakandalabasika rembalalabasika. Wewe ni Mungu, wewe ni Baba, wewe ni Jehova, umeinuliwa juu, umeinuliwa Bwana wa mabwana, umeinuliwa Mungu mwenye nguvu, umeinuliwa Jehova.
Oh, ninakuinua, ninakuinua
Oh, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu.
wewe ni
Rikorobosiko, rikorobosiko, oh, rikinderobasika, oh, rikorobasakarabasaika. Oh, asante Baba yangu, wewe ni Mungu uliyeinuliwa. Hakuna jambo usiloliweza, hakuna jambo gumu ambalo uliwezi Bwana. Oh, umeinuliwa juu, umeketi mahali pa juu pa siri. Tunalihimidi jina lako asubuhi ya leo, tunasema wewe ni Mungu, umeinuliwa juu, umetukuzwa Bwana wa mabwana, mfalme mwenye nguvu, mfalme mwenye uwezo.
milele unastahili.
Wewe ni mfalme, wewe ni Mungu. Rikorobasikarabosakarabakandarabasika, oh, rikindorobasaika. Asante Bwana Yesu, maana wewe ni Baba, wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu mwenye uweza. Unastahili kuaminiwa, unastahili kuabudiwa. Umeinuliwa juu kuliko vitu vyote, na hakuna jambo gumu mbele yako. Asante kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Asante kwa sababu wewe ni mwema. Litukuzwe jina lako, liinuliwe jina lako. Oh, rikorobosikirabakandalabasika. Oh, asante kwa wema wako. Asante Bwana Yesu kwa kutuhudumia. Asante kwa kutuhudumia Bwana. Asante kwa kusema na kila mmoja aliyeingia nyumbani mwako. Asante Bwana, usiwache kama tulivyo. Mguse kila mmoja aliyefika mahali hapa. E Bwana, tuendelee kukulihimidi na kulitukuza jina lako. Peke yako unayestahili, peke yako unastahili kuabudiwa, peke yako unastahili kuinuliwa. Hakuna Mungu zaidi yako. Ni wewe Bwana, ni wewe Mungu unayestahili, ni wewe Baba unayestahili kuinuliwa, katika jina la Yesu Kristo. Sifa na heshima tukurudishie wewe. Asante Jehova, wewe ni Mungu unayesikia, wewe ni Mungu unayetenda, wewe ni Mungu unayejibu kwa wakati. Nasi tunakuabudu na kushuka na kunyenyekea asubuhi ya leo. Tunalitaja jina lako, maana tunalo jina lipitalo majina yote. Oh, haleluya. Oh, haleluya.
Tunamshukuru Mungu kwa kipindi kizuri. Asante Praise Team, tumeuona uwepo wenu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati huu ni kipindi kingine kizuri kwa ajili ya matangazo.
Haleluya. Tangazo la kwanza, tunaanza na tangazo la wageni. Kama wewe ni mgeni kuabudu na sisi mahali hapa na ni mara yako ya kwanza, naomba unyoshe mkono. Amina. Amina. Basi naomba uchukue hatua uje hapa mbele utusalimie, utuambie unatokea wapi, umeokoka, tuko pamoja au unapita. Karibuni sana. Karibu. Karibu.
Kwa majina anaitwa Gwamaka James Mausanya, nimetokea Dar es Salaam, nimekuja mamoja hapa kikazi Dodoma kama na wiki mbili. Nipo nimefika kwa shangazi yangu hapa Mrs. Bakiteneka. Asanteni, nawapenda. Na ushuhuda mwingine, kwanza tangu nilipoingia hapa ni sehemu amani, nimejikuta nina amani ya moyo, cha kwanza. Alafu na cha pili, nimetoka nyumbani nilikuwa nasumbuliwa sana na tumbo. Tumbo linakata, linauma kweli. Hadi kuna kaka hapa kuna mwambia hapa, naomba nielekeze msalani, akanielekeza. Lakini baadaye nilivyoingia nikafanya maombi, lakini najikuta tumbo limetulia kabisa, nimepona. Asanteni, nawapenda. Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa jina naitwa Elizabeth Zakayo, nimetokea Busisi, wilaya ya Sengerema. Nimekuja hapo kwa mtoto wangu kazi, nasali kanisa la AICT Busisi. Karibu Busisi.
Haleluya. Tutakutana naye baadaye pamoja.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Kwa majina yangu naitwa Christopher Peter Mdemu, nimetokea mkoa wa Morogoro. Nimekuja hapo shule ya Biblia kwa ajili ya semina kampuni ya BF Suma. Kwa hiyo leo nikaona iwe vizuri kuja kushiriki nanyi ibada pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni wageni wetu, tunawapenda. Naomba tupashe makofi matatu ya nguvu alafu tupige makofi yetu. 1, 2, 3. Karibuni wageni wetu, tunawapenda wote. Baada ya zamu za wazee wiki tunalolianza kesho, mzee wa zamu ni George Mugabe, Shemasi Ngwatwa Panga na Judith Masi. Naomba mnyoshe mikono kama mpo. Amina. Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Ibada zetu, ratiba za ibada kama kawaida, Jumatatu natangaza kwa ajili ya wageni. Jumatatu saa 10:30 hadi saa 12 ni siku ya maombi, na Jumanne ni siku ya wanawake na wanaume. Tunakutana mahali hapa saa 10:30 mpaka saa 12 jioni. Naomba nilizungumzie hapo kidogo. Baba mchungaji siku ile alisisitiza sana, wanaume Jumanne, wanawake Jumanne. Mungu ni mwema. Mwanaume alipatikana mwanaume mmoja tu, Rafael. Wanawake tulikuwa wanne, Mama Patricia, mimi, Judy na nani na Mama Beda. Kwa hiyo Nzuguni tulitoka watatu ambao tunakaa mbali. Baba mimi nilitegemea nitamkuta baba, sikumkuta baba mchungaji. Narudia, Jumanne ni siku ya wanaume. Kwa hiyo ninatangaza kwa wanaume wote. Bwana Yesu asifiwe. Wanaume wote akiwemo baba. Kama wewe ni mwanaume, siku ya Jumanne ni siku yenu na wanawake pia. Siku ya Jumatano ni siku ya mafundisho ya neno la Mungu. Siku ya Alhamisi ni siku ya ushemasi, lakini Mchungaji atalizungumzia baadaye. Siku ya Ijumaa ni siku ya kuomba na kufunga. Tunafunga, tunaomba, tunahitimisha hapa kanisani saa 12 jioni. Bwana Yesu asifiwe. Jumamosi ni praise team pamoja na kwaya. Mengine mchungaji ataongea baadaye. Leo ni siku tutafanya mkutano mkuu wa kanisa, hivyo tujiandae vyema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Naenda kwenye sadaka. Sadaka zetu, tuna sadaka mbalimbali. Tuna sadaka ya shukrani, sadaka ya marimbuko, sadaka ya hiari. Natangaza kwa ajili ya wageni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Amina. Wakati huu ni wakati wa matoleo. Wakati wa mtoleo. Naomba wenye mafungu ya 10 nawakaribisha hapa mbele, na wengine naomba kila mtu andae sadaka yake kwa ajili ya kumtolea Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame. Wakati tunatoa, tunawakaribisha kwaya, alafu baadaye tuna sadaka ya shukurani. Kuna familia ya Filimoni imekuja na sadaka ya shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Kwaya mjiandae wakati wa matoleo, tunatoa sadaka. Na ingependeza sana kama nyie mngekuwa wa kwanza kutoa sadaka, ili wakati wengine wanaendelea na nyie mnajipanga. Bwana Yesu asifiwe. Karibu mchungaji kwa ajili ya kuombea sadaka.
Tuko mbele zako e Bwana, tunaomba kaitakabali sadaka yetu, achilia e Bwana uponyaji na nguvu wakati tunapokutolea. Mungu wetu, wewe ndio ulimtoa Kristo kwanza, na Kristo alivyokuja akamimina sadaka yake iliyokuu ya ukombozi ya damu yake na mwili wake. E Bwana, tunaomba Mungu, tukiambatanisha na sadaka zetu na mioyo yetu na lile ambalo Kristo ametoa katika madhabahu hii, tunatamka uponyaji kwa ajili ya watu wako na uzima na afya njema na uhuru na ushindi katika jina la Yesu Bwana na Mwokozi wetu. Nimeomba na kanisa tuseme amen. Amen. Karibuni kwa ajili ya utoaji.
Yatendeni mambo yote pasipo manung'uniko, wala mashindano, mpate kuwa wana wa Mungu.
Manung'uniko yanafanya mtu
Usinung'unike, mwana wa Mungu, usisononeke, upitapo kwenye magumu yote, upitapo kwenye shida yako, usinung'unike wewe baba, usilalamike wewe mama, muachie Yesu shida yako, muamini Yesu, yeye anaweza. Ninyi ni nuru,
Ninyi ni nuru ya ulimwengu,
yeah.
hivyo nuru yenu iangaze mbele za watu, wapate kuyaona matendo yenu, wamtukuze Mungu.
Ninyi ni nuru ya ulimwengu wote.
Ninyi ni nuru ya ulimwengu, hivyo nuru yenu iangaze mbele za watu, wapate kuyaona matendo yenu, wamtukuze Mungu.
Ninyi ni nuru ya ulimwengu
Ninyi ni nuru ya ulimwengu,
wote.
hivyo nuru yenu iangaze mbele za watu, wapate kuyaona matendo yenu, wamtukuze Mungu.
Wote. Ninyi ni nuru
Ya ulimwengu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu, hivyo nuru yenu iangaze mbele za watu, wapate kuyaona matendo yenu, wamtukuze Mungu.
Matendo yenu. Ninyi ni nuru ya
Ulimwengu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu, hivyo nuru yenu iangaze mbele za watu, wapate kuyaona matendo yenu, wamtukuze Mungu.
wote. Wote. Ninyi ni nuru
Ya ulimwengu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu, hivyo nuru yenu iangaze mbele za watu, wapate kuyaona matendo yenu, wamtukuze Mungu.
Matendo yenu.
Wanatoa sadaka ya shukrani. Basi tunaomba wimbo mmoja kutoka kwako. Karibuni.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina, kwa wasionifahamu, naitwa Filemoni Peter Mikina na huyu ni mke wangu. Sisi tuko mbele yenu kwa ajili ya kumshukuru Mungu matendo makuu ambayo ametutendea toka mwaka jana tarehe 27 mwezi wa 7 ndo tulifunga ndoa, lakini baada ya hapo kidogo tulipitia changamoto, lakini Mungu amezidi kutushindia. Tumezidi kumuona Mungu sana kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kikubwa zaidi napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya uzima na afya ambayo ametupa. Maana mpaka leo kuwa wazima hivi haina maana kwamba sisi ni watoto wa mwisho wa Mungu jamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni neema na ni baraka kwa kweli. Tunapenda kumshukuru sana Mungu kwa hilo. Lakini pia zaidi tunapenda kumshukuru Mungu mwaka jana nadhani kwenye mwezi wa 10 hivi, mwezi wa 10 wa 11 wa 10 tuliibiwa pikipiki kwa usafiri ketu, lakini Mungu akawa ametutendea tukapata tena mwingine hapo, nadhani ni miezi kama mitatu iliyopita. Lakini pia mke wangu aliibiwa simu mwaka huu kwenye tarehe ngapi hivi, na aliyeiba inaonekana alikuwa ni tapeli, akawa amesababisha mpaka nyumbani kwetu sisi kule akawa ametuma baadhi ya hela kwa huyo tapeli, maana alikuwa anatumia sauti ya mke wangu kabisa. Sijajua ni nini kilifanyika, lakini alikuwa anatumia sauti ya mke wangu kabisa akafanya utapeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika hayo yote Mungu amekuwa akitushindia. Tumeshalipa madeni ya watu, maana ilibidi sasa tufanye utaratibu wa kulipa hela za yule mdogo, maana ni mdogo wangu ndo alotuma hela. Kwa hiyo ikafanya utaratibu tukalipa hela. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, mambo yamekuwa sawa. Inapotokea changamoto Mungu naye anafungua mlango sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia mke wangu alienda shamba, kuna kipindi hapa alikuwa haonekani, alienda shamba. Kama mnavyojua hali ya hewa ya mwaka huu haikuwa nzuri. Lakini tunamshukuru Mungu kwa kweli, kwa sisi kwa kiasi ambacho tulilima kwa kweli tulipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alitufunika, tulipata. Yaani tofauti na sehemu zingine. Kwa mfano ukiangalia kama majirani zetu wanaotuzunguka, eneo ni hilo hilo. Kwa hiyo majirani wanaotuzunguka unakuta hali ni ngumu. Lakini Mungu sisi alitusaidia, tumepata kile kiasi ambacho itakiwa tupate kama kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana. Labda mke wangu naye aongee kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda kanisa. Tuna sadaka kidogo tumeleta, tuna gunia moja la karanga pale kwa ajili ya shukrani.
Peke yake aliteswa, akazikwa, kafufuka.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kweli mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa matendo makuu anayonitendea. Kweli pale ninapokuwepo nakata tamaa, namuona Mwenyezi Mungu ananitendea. Kwa kweli namshukuru. Namwambia Mwenyezi Mungu asante kwa kidogo nilicholeta mbele zake. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vijana tunazo nguvu kama mwanzo. Nachukua nafasi hii kuwawakilisha vijana wenzangu. Ijumaa tulikuwa na mkesha wetu. Sikuamini kama vijana watatokea kwa asilimia kama walivyotokea. Tulikuwa almost kama vijana 25. Ukiachana tu na kwamba wametokea, kweli Biblia inaposema vijana inawasifia vijana wana nguvu, kweli ndo niliamini siku hiyo kwamba vijana tuna nguvu, kwa sababu sikuamini kama tutaweza kuomba zaidi ya masaa 3 na kwenda mbele. Lakini kwa msaada wa Roho Mtakatifu, yani ilikuwa ukihama hitaji kama ndo mmeanza, yani nguvu alionayo kama ndo mmeanza. Kwa mimi kama kiongozi wa CS, katibu, na kwa kuwakilisha uongozi mzima, tuna sadaka ya shukrani kwa ajili ya huo mkesha.
Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni shangazi ya familia ya Mpazi. Bwana Yesu asifiwe. Amekuja kwa ajili ya harusi. Haleluya. Wangapi wameshajiandaa kwa ajili ya harusi? Mungu awabariki. Hebu tupige makofi. Karibu sana shangazi. Tumefurahi kuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaamini kwamba baada ya hapa tutaongea naye kwa karibu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tumetembelewa katika familia yetu na ndugu yetu huyu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni binamu yake, sijui nisemeje, ni mtoto wa kaka eh? Ni binamu yake na kina Kezia. Naomba usimame tena mtumishi wa Mungu Mwalusanya. Ehe. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana, tumefurahi kuwa pamoja na wewe na tunamtukuza Mungu kwamba Mungu amekutembelea. Bwana Yesu asifiwe kwa uponyaji. Maana baadaye nikasemaje, au hizi ni njama za shetani ili tusiende naye kwenye ibada. Lakini naona akajitia moyo akaja, na sasa anashuhudia ya kwamba Bwana amemponya. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana. Lakini pia nina tangazo hili, ni tangazo langu la tatu. Haleluya. Amen. Ehe, tangazo la ndoa ni tangazo la tatu. Tangia nimeanza kutangaza hajaja mtu yeyote kusema kwamba kuna pingamizi.
La Eliakim Zebedayo Mafwere kuoana na Sayuni Tumaini Kihedu. Jamani, haleluya. Hili ni tangazo la tatu na wategemea kufunga ndoa tarehe 11 mwezi huu wa 5. Itakuwa hapa hapa kanisani siku ya Jumapili. Jamani, haleluya. Hili ni tangazo la tatu. Unayo sababu yoyote ambayo unasema hii ndoa isifungwe, basi uilete. Jamani, haleluya. La sivyo kama hivyo tuendelee kuwaombea. Haleluya. Amen. Jana ilikuwa send off, wamerusha mtandaoni jinsi ilivyokuwa kwa sehemu. Tunaamini kwamba Mungu huyo aliyesababisha mafanikio makubwa kule kwenye send off atasababisha hata kwenye hii harusi mambo mazuri yakatokee. Bwana Yesu asifiwe. Japokuwa najua kuna wengine wanaendelea na michango, lakini napenda kama mchungaji niwashukuru sana washirika wa Shiloh. Jamani, amina. Nimeona wengi wametoa michango yao, kasoro wachache nisiwataje, maana atasema mchungaji, sasa tulikuwa bado kuna wiki nyingine, basi kuna wiki nyingine na hao nao watakamilisha. Jamani, haleluya. Lakini niweze kusema Mungu awabariki sana sana, na michango yenu imekuwa mikubwa mpaka nikasema hizi ahadi watu wametoa hizi zitakuwepo kweli. Kwa nini nilikuwa na imani haba, lakini baada ya kupitisha kwenye ile semina nadhani nimepokea majibu. Nisiwe kama Tomaso, si ndio tumeambiwa? Wala nisiakariri mambo ya kale. Juzi nilikuwa nasoma Isaya, anasema usiakumbuke mambo ya nyuma, Mungu anatenda jambo jipya. Jamani, haleluya. Alipita tengeneza barabara kwenye maji, lakini sasa anafanya kitu cha tofauti, anatengeneza maji jangwani. Jambo jipya linaenda kutokea. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nimesema hivi, natamani hata nibadilishe ujumbe kwa sababu mambo mapya yanaenda kutokea, watu wa Mungu. Shangilie Bwana kwa ajili ya mambo hayo. Haleluya. Kwa hiyo Mungu awabariki sana, tuendelee kuwaombea na tuendelee kujipanga. Jamani, haleluya. Lakini kuna habari njema. Jana nilikuwa naongea na Martha Mwakarunde, akasema mama sasa yuko nyumbani na yeye anaendelea vizuri. Mungu awabariki vijana walienda siku ya Jumapili kule, waliomba kwa ajili yake. Ongeza makofi kwa huduma hiyo njema iliyofanyika. Lakini pia Mungu awabariki familia kwa jitihada zenu za kuhakikisha kwamba mama anakaa vizuri. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nifurahi kumuona Mama B naye yupo hapa katikati yetu. Nyosha mkono mama, tumefurahi kuwa pamoja na wewe. Naye anapitia changamoto lakini naona ziko ukingoni. Bwana Yesu asifiwe. Ingawa wengine wanaendelea kupokea vijiti, lakini vijiti vyema. Hebu mshangilie Bwana kwa kuwa vijiti vinavyopokea vya hivyo tunavikaribisha. Jamani, haleluya. Basi Mungu ni mwema. Bwana Yesu asifiwe. Kama tulivyosema tutakuwa na kikao na mambo mazuri yatakuwepo kwenye kikao. Haleluya. Usiondoke. Katibu niona anaandaa soda. Sasa wewe ukosa soda ya katibu, wewe si umekosa. Soda zake sio za kawaida. Kwa hiyo ubaki. Katibu huyu amesema mchungaji, watu watakuwa wamekaa sana. Nikasema hamna shida. Mimi nakuaminia kwamba hatatoka bila kupata chochote. Kwa hiyo uwepo, mambo ni mazuri. Jamani, haleluya. Wangapi wanasema tutakuwepo mpaka mwisho wa kikao? So naona hata ibada ya Sunday school mimi nilikuwa nimeshasema iwepo, lakini baada ya ibada ile tukafanya yale maombi. Tumeshazoea kwamba tunaanza na maombi, ikawa vigumu kusema ngoja tuanze Sunday school na watu watatu, lakini watu watatu kwenye maombi inawezekana, si ndio? Amen. Kwa hiyo siku nyingine tuwai. Mapatano yetu ilikuwa saa ngapi wapendwa? Na wangapi wamekuja saa 3? Tunyoshe mkono. Nyosha kabisa hivi. Wengine wamekuja baadaye. Mapatano ilikuwa ibada moja, tunaanza saa 3. Basi siku nyingine Tushike mapatano. Waendao mbinguni ni watu wanaoshika mapatano, au mimi tu nimekosea? Waendao mbinguni wafanya nini? Wanasimama katika patano. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Shika patano. Kuna faida katika kuwa muungwana na mwaminifu hata katika yaliyo madogo. Mungu atakuaminisha hata katika yaliyo makubwa. Jamani haleluya. Amen. Basi tutaenda kusikia maneno ya Mungu. Nilipewa muda mpaka saa 6. Naomba mniongezee basi mpaka saa 6:15 au na dakika 20. Halafu baadaye tutaendelea na kikao. Jamani haleluya. Amen. Naomba funika macho yako tumshukuru Mungu. Baba yetu, wewe ni wa ajabu sana. Unalithibitisha lile neno la kwamba Israeli walikuwepo jangwani miaka 40, hawajui kulima wala kuvuna, hawakupungukiwa na chakula wala na kitu cha kunywa. Ulisimama pamoja nao. Mungu, uliwapa mavazi wakavaa, na wala viatu vyao havikuchakaa. Mungu, neno lako linasema hakuwepo mwenye kukwaa. Manake Mungu ulisimama pamoja nao, na leo hii una neno kwa ajili yetu. Vile vile kama ulivyosema, siye Musa aliyewapa chakula Israeli kule jangwani, ila Baba yangu wa mbinguni. Mimi nasimama tu madhabahuni hapo, si mimi niwezaye kuwapa chakula cha kuganga mioyo ya watu hao, wala cha kuwafariji, wala cha kuwainua, wala cha kuwasababisha wapige mbio kama tai, wapande katika vilima, wala kuwapa nguvu katika miguu yao, waweze kuchachawa kama kurungu na kuinuka katika zile kuta ambazo yule mwovu ameotewa kwazo. Ila ni wewe Jehova. Ukatupe Bwana chakula hicho leo, tukainuke, tukasimame, tukacheke, tukakuinue wewe uliyejibu na msaada wetu, na kutukuza Mungu Roho Mtakatifu, kwa sababu u wa milele na hapa upo kutuhudumia. Ni katika jina la Yesu Bwana na Mwokozi wetu nimeomba, na kanisa liseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani amewahi kusikia kwamba mlango umefunguliwa? Kasikia anahubiri anasema mlango umefunguliwa. Umesikia, umesoma, umeambiwa. Amen. Wengine hata hawajawahi kusikia mlango uliofunguliwa. Haleluya. Basi uwe makini, kwa sababu mimi nimesimama kusisitiza kwamba mlango wako wa lile jambo lako umefunguliwa. Amen. Kwa hiyo uwe makini na uwe tayari kutembea na kuinuka, kwa sababu mlango umefunguliwa, na yeye aliyofungua anasema hakuna awezaye kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni wangapi wamesikia kwamba zile shida, zile taabu zako hautazikutana nazo tena, kama walivyoambiwa wana wa Israeli, hawa Mamisri mnaowaona hamtaonana nao tena. Kwa hiyo kuna mambo ambayo pia Mungu si kufungua tu, lakini pia Mungu amefunga zile shida zilizokuwa zinakusumbua. Amesema ni yeye afungae na hapana awezaye kufungua. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Kwa hiyo mlango umefunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye aliyefunga ni huyu tunayemsifu aitwaye Mwokozi, Mchungaji, Fariji, Baba, Mchungaji, na jina lingine wewe utamwita leo. Jamani Bwana Yesu asifiwe. Kadiri ya lile ambalo utasikia Roho Mtakatifu anakunongoneza katika moyo wako. Haleluya. Kwa hiyo kichwa cha somo kinasema mlango uliofunguliwa. Kwa hiyo wewe uwe makini kujua kwamba hivi mlango uliofunguliwa maana yake nini, na ukishajua ya kwamba umefunguliwa ufanye nini. Haleluya. Sijui kama tuna msomaji leo bado. Bila shaka naona Biblia inasema Bwana Yesu anao watu wengi, wengine wanapanda ngazi na kuna wengine wanashuka, si ndio eh?
Basi tufungue Ufunuo sura ya 3, zile habari za makanisa yale 7. Leo tusome habari za ujumbe ulio katika kanisa la Philadelphia. Kwa hiyo ni Ufunuo sura ya 3, tuanzie ule mstari wa 7. Karibu usome. Maiki iko hapo. Ngoja akupe maiki alafu mpaka ule ujumbe unaopelekwa kwa Philadelphia utakapokamilishwa ndio nakoma hapo. Karibu.
Ufunuo sura ya 3 mstari wa 7. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Filadelfia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenyewe kufungua, wala hapana afungaye.
Samahani, naomba urudie tena hapo.
Haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua, wala hapana afungaye, naye afunga, wala hapana afunguaye. Nayajua matendo yako. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga. Kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nao umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Tazama, nakupa walio wa sinagogi la Shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi, nao sio, bali wasema uongo. Tazama, nitawafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako na kujua ya kuwa nimekupenda. Kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote, kuwajaribu wakaao juu ya nchi. Naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo tena kabisa. Nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu wangu, huo Yerusalemu mpya, ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina langu mwenyewe lile jipya. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Huu ndio ulikuwa ujumbe kwa kanisa la Philadelphia. Jamani, haleluya. Kichwa kikubwa cha ujumbe ni kwamba nimefungua mlango, maana nina funguo za kifalme, funguo za Daudi. Daudi alikuwa mfalme, lakini anasema nimefunga pia. Kwa hiyo kuna mambo kama vile neno la Mungu linavyotufundisha katika kitabu cha Mathayo, anasema nimekupa mamlaka ya kufunga, utakaoyafunga duniani na mbinguni amekuwa yamefungwa, utakaoyafungua duniani na mbinguni atakuwa yamefunguliwa. Na kumbe kuna mambo tunapaswa kuyafungua na mbinguni anakuwa yamefunguliwa, lakini pia kuna mambo tunapaswa kuyafunga na mbinguni katika ulimwengu wa roho yamekuwa yamefungwa. Leo kuna mambo mengi yamesemwa kwenye ujumbe wa kanisa hili. Nalifurahia sana ule ujumbe unasema nitakufanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu. Alafu anasema huondoki humo. Jamani, haleluya. Mungu amekufungulia mlango wa wewe kuwa chombo kiteule katika nyumba ya Mungu. Alafu ukisikia huondoki humo, maana yake ukiona unashinda siku hata siku, kama huyu dada yetu alivyomtolea Bwana shukrani kwamba naona anashinda, yanakuja anashinda, anatimiliza ujumbe. Nimekupanda kuwa nguzo katika nyumba, katika hekalu na huko hutatoka. Kwa hiyo jiambie nafsi yangu, mimi huku kwenye hekalu la Mungu sitatoka. Wengine hawako, naomba unisikilize.
Sema hivi, mimi nimepandwa kwenye nyumba ya Mungu sitatoka. Mimi nimeitwa kwenye wokovu sitatoka. Mshangilie Bwana, maana si kwa nguvu, si kwa uweza, ni kwa Roho wake. Jamani, haleluya. Kwa hiyo maana kufunguliwa kwa mlango maana yake ni, tuanze na hicho kitu cha kufungua mlango. Maana hicho ndicho maana humo kuna ujumbe nyingi, lakini nataka tufungue, tuseme tu hiki cha kufungua mlango. Tunaposema mlango umefunguliwa, tunamaanisha kwamba kuna fursa ambazo Mungu ameziachilia kwako ambazo hapo kwanza hazikuwepo. Kuna fursa ambazo Mungu ameachilia katika maisha yako hapo mwanzo hukuweza kuzikutana nazo. Huo ndio mlango uliofunguliwa, hukuwa na hizo fursa. Jamani, haleluya. Lakini pia anaposema mlango umefunguliwa, maana yake anasema kwamba kuna nafasi. Unajua fursa ni kitu kingine. Kuna vitu natamani uvifanye, kuna kipindi kuna shindwa uvifanye. Lakini sasa Mungu anasema imetokea nafasi ya kipekee ambayo haikutokana na bidii yako. Na Mungu anasema hiyo nafasi iko wazi ya wewe kuweza kutenda mambo kadha wa kadha kwa ajili ya Bwana. Bwana ametengeneza nafasi. Jamani, haleluya. Lakini anaposema fursa, anaposema kwamba mlango umefunguliwa, anazungumzia kwamba ni mambo ya ni kufunguliwa kwa mambo ambayo kwa akili zako usingeweza wewe mwenyewe kuyafanya. Lakini sasa Mungu ametengeneza uwezekano, ufahamu, akili za wewe kuweza kuyafanya mambo hayo. Jamani, haleluya. Lakini pia unajua kwamba tunafanya maombi juu ya mambo mengi, lakini unaposema mlango umefunguliwa, maana sasa ndio wakati wa lile jambo uliokuwa unaliombea. Sasa ndio wakati ya yale mambo uliyokuwa umeyachagua yaweze kutendeka. Kwa hiyo kuna fursa, kuna nafasi, kuna uwezesho, yani uwezekano, mambo ya uwezesho wa kimungu upo waweze kuweza kufanya kazi fulani, kutenda jambo fulani. Lakini pia ni kama kusema sasa ndio nyakati zenyewe, huu ndio wakati, haya ndio majira. Jamani, haleluya. Kwa hiyo katika maeneo hayo yote ya mlango kufunguliwa, ni wewe kujipanga ili utumie hiyo fursa. Ni wewe kujipanga. Sasa umepewa nafasi, litimilize lile uliotamani kulitimiliza. Jamani, amina. Mwingine alikuwa anataka kuoa, mwingine alikuwa anataka kujenga nyumba, mwingine alikuwa anataka kusafiri, mwingine alikuwa anatamani. Sasa ndio nafasi umepewa, kafanye. Maana hapo mwanzo ulizuiwa sana, japokuwa ulitamani na kila kitu kilikuwa sawa, lakini nafasi ya kufanya hamna. Lakini pia kwa mtu mwingine alikuwapo na jambo fulani anatamani litendeke, lakini haliwezekani kutendeka. Sasa hili jambo linaenda kutendeka, maana uwezo wa kimungu umeachiliwa kwako. Jamani, haleluya. Lakini huu ndio wakati. Maana huwa mara nyingine tukifanya maombi nasema Mungu amejibu maombi, lakini wakati ulipowadia, si tumesoma mara kadhaa kwenye Biblia, wakati ulipowadia wa wana wa Israeli kutoka Misri, Mungu akafanya kitu. Kwa hiyo ni wakati wa lile jambo ambalo Mungu alikusudia alikufikirie baada ya yeye kumwomba na kutaka kibali kitokacho kwake. Anasema sasa kalitena, huu ndio wakati, haya ndio majira. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Kwa ingalikuwa kama ni huduma, ingalikuwa kama ni mambo ya huduma, Bwana Yesu alianza kufanya huduma alivyokuwa na miaka 30. Amekuwepo wakati wote mpaka amefikisha miaka 30. Sasa mlango wa huduma ukawa umefunguliwa. Ndio maana nakumbuka siku ile Mariamu akawa anamtaka Bwana Yesu afanye muujiza pale Kana. Akamuuliza, mama, huu ndio majira, huu ndio wakati wangu, uweza upo sawa, mamlaka ipo sawa, je, haya ndio majira?
Lakini yamkini Mariamu alionyeshwa na Mungu kwamba sasa mtoto wako huyu ambao nimekupa ataenda kuondoka katika mikono yako kama mtoto, maana anakuja kufanya kazi sasa za kifalme. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Utauliza, hivi kuna kipindi mtu anazuiwa kufanya kitu? Hebu soma Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 6. Uone jinsi ambapo kuna mtu hapa haukuwa wakati, hayakuwa ni majira yake. Hebu soma jambo hilo uone jinsi ambavyo tunaposema mlango umefunguliwa tunamaanisha nini. Timotheo wa kwanza 3:6. Alafu kishamaliza kusoma Timotheo wa 3:3-6 utasoma hiyo Timotheo wa 3:10.
Sura ya 3 mstari wa 6. Wala asiwe mtu aliyeongoka karibu, asije akajivuna akaanguka katika hukumu ya Ibilisi. Mstari wa 10.
Subiri kidogo hapo. Kuna mtu tunamuona anafaa sana kuwa kiongozi, lakini anasema subiri, ndio ameokoka juzi tu, japokuwa vipawa vinaonekana, utendaji wa Mungu unaonekana, akisema subiri. Jamani haleluya. Lakini sasa Mungu asema sasa ndio wakati, sasa ndio majira, mlango umekwisha kufunguliwa kwako, amekizi vile vigezo. Jamani haleluya. Hebu soma hapo mbele hiyo hiyo 3:10.
Mstari wa 10 unasema, hawa pia na wajaribiwe kwanza, baadaye waitende kazi ya shemasi, wakiisha kuonekana kuwa hawana hatia.
Amen. Mungu anasema wameshakujaribiwa, sasa waitende kazi ya ushemasi. Kwa hiyo kuna watu wengine walikuwa katika hali ya kusita kwa habari ya huduma, walikuwa katika hali ya kujaribiwa. Mungu anasema sasa inuka ukatende, maana haya ndiyo majira yenyewe. Jamani haleluya. Ukiangalia neno hilo hilo ukisoma Matendo ya Mitume 14, hebu soma pia Matendo ya Mitume 14:27.
27 inasema, hata walipofika walikutanisha kanisa, wakawaeleza mambo yote aliyoyafanya Mungu pamoja nao, na ya kwamba amewafungulia mataifa mlango wa imani.
Amen. Ukisoma Wagalatia inasoma kwa habari yetu sisi ambao kwa asili sio Waisraeli, kwa asili sisi sio Wayahudi wala si taifa la Israeli. Lakini haya ndio Bwana Yesu alivyokwisha kufika, haya ndio majira yetu. Neema ile imetufikiria mpaka kina Petro akasema, nani atazuia maji? Wamejazwa Roho Mtakatifu kama sisi. Jamani haleluya. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yanaweza tukawa likawepo kusudi la Mungu, lakini ikashindikana tuliingie humo, kwa sababu majira bado, wakati bado, uwezesho wa kimungu bado. Sasa Biblia inasema haya ndiyo majira. Jamani haleluya. Jiambie na wewe mwenyewe sasa, ile biashara nataka kufungua, Mungu anasema haya sasa ndiyo majira. Ile nyumba nilikuwa nataka nijenge, sasa haya ndiyo majira. Nilikuwa nimetamani sasa na mimi niitwe mtu mzima, nitoke ujanani, niingie katika maisha ya utu uzima, nioe. Sasa Mungu anasema haya ndiyo majira. Jamani Bwana Yesu asifiwe. Niliongea na binti mmoja siku moja nikasema, kwani mlikuwa mnaongea nini? Akasema hapana, yule mtumishi wa Mungu aliniita akiniambia kwamba Mungu amesema haya ndio majira yangu sasa, kwa lile jambo nililokuwa ninamwomba Mungu sana. Kwa hiyo kumbe kuna mambo unaweza kuwa unamwomba Mungu, Mungu amekwisha kujibu, ila hayo sio majira. Lakini anapowadia anasema nimefungua mlango mbele yako na hakuna afungaye. Jamani Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu amekwisha kufungua mlango ulio wazi kwa ajili yako. Labda ndio maana siku moja nimeamka tu ili jambo naona linasema na mimi nasema Usiyakumbuke mambo ya zamani. Ulishindwa kwa sababu haikuwa majira, haukuwa wakati. Sasa ndio majira ya Mungu, sasa ndio wakati wa Mungu. Jamani, Bwana Yesu atusaidie. Nilikuwa nasoma kitabu hiki cha Isaya sura ya 45. Hebu tuende hapo Isaya 45 tusome mistari mitatu minne ya mwanzo kwenye hiyo Isaya 45. Isaya 45. Karibu.
Isaya 45 kuanzia ule mstari wa kwanza. Haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume, ili kutiisha mataifa mbele yake, nami nitalegeza viuno vya wafalme, ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipo paruza. Nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli.
Amen. Haya ndio amwambiaye Koreshi. Mtu mwingine anasema huyo Koreshi alikuwa ni nani? Ukisoma vitabu vya Kiingereza hiyo Koreshi imetamka kama Cyprus. Alikuwa ni mfalme ndio, lakini alikuwa mfalme wa mataifa. Na kuna kipindi ambacho Israeli waliingia, walikuwa chini ya kongwe ya ukoloni wa Kibabiloni, walikuwa watumwa. Sasa anasema haya ndiyo amwambiaye Koreshi. Koreshi ndio huyo mfalme ambaye Mungu alimtumia, pamoja kwamba ni mataifa wala sio Mwisraeli. Mungu alimtumia kuokoa, kuruhusu wale watumwa, wale waliokuwa kifungoni, wana wa Israeli walivyomkosa Mungu, walivyochukuliwa huko Babeli wakawa watumwa, kama tunavyojua habari za kina Danieli, kina Meshaki, kina Abednego. Jamani, haleluya. Sasa anawaambia kwa kutumia kauli ya mfalme anasema sasa waachilieni hawa warudi katika nchi yao, wakajenge mji upya wa Israeli, wakajenge lile hekalu lao upya, wakajenge na zile kuta. Jamani, haleluya. Kwa sababu Mungu, japokuwa huyu Koreshi alikuwa ni mataifa, lakini aliruhusu nguvu isiyo ya kawaida ya kumtambua Mungu wa Israeli. Jamani, haleluya. Ndio maana ukisoma huko anasema ulikuwa unifahamu, lakini nataka nijitambulishe kwako kama Mungu, tena Mungu wa Israeli, Mungu asiyekuwa wa kufananishwa na kitu chochote. Na anasema nitaenda mbele zako kuvunja mapingu ya chuma, kukupa chakula, kukupa mana iliyofichwa, kukupa utajiri uliofichwa. Mungu anasema na mataifa mfalme. Mungu anasema na mataifa ambaye hata hapo kwanza alikuwa hata mjui Mungu, akaruhusu yeye kusababisha watu wa Israeli warudi wakajenge kuta zilizobomoka, wakajenge mji uliochomwa moto, wakainue vile vifusi na kufanya upya mji na kufanya upya hekalu na kufanya upya kuta zilizokuwa zimebomolewa. Kwa nini? Ni majira ya Mungu aliyoyaamuru. Na Mungu akiamuru majira, akitengeneza fursa, akiruhusu wakati jambo litendeke, anainua chombo chochote kipate kutenda hilo jambo analotaka litendeke. Jamani, haleluya. Ndio maana hapa anasema amwambia Koreshi. Koreshi ni alikuwa hata si Myahudi, alikuwa hata si Mwisraeli, lakini akakifanya chombo cha kutengeneza mambo ili Israeli akaone wokovu wa Mungu. Ndivyo Mungu anavyosema kwako pia. Jamani, haleluya.
Anasema anaenda kupasawazisha palipo paruza. Anaenda kukupa mana iliyokuwa imefichwa. Anaenda kukupa utajiri. Anaenda kuvunja mapingu. Ni yeye ataenda kulifanya hilo kwa mkono wake. Ndio maana tunasema mlango ukiwa umefunguliwa haufanyi tena kwa nguvu zako. Mlango ukiwa umefunguliwa si bidii yako inayotakiwa. Mlango ukiwa umefunguliwa vitu vinaachia, yaliyo mapingu yanaachia, milango inaachia, kuta zinaachia, ili wewe upate upenyo. Maana mlango kufunguliwa ni upenyo, ni wakati, ni majira ya Bwana kufanya kitu kwa ajili yako. Jamani, haleluya. Hapo kwanza ulikuwa unafanya bidii, umefunga, umeomba, unaona kana kwamba mambo hayawi, lakini Mungu anasema mlango umefunguliwa sasa, wala uhitaji uko kufunga, wala uhitaji hiyo bidii, na hata kama ukiifanya haufanikiwa kwa kuwa umefanya kwa kuwa ni wewe umefanya, ila kwa kuwa ni kusudi la Mungu, ndio majira ya Mungu. Ndio anasema milango imefunguliwa kwa ajili yako. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Kwa hiyo Mungu anasema palipo paruza patasawazishwa. Mapingu ya chuma anaenda kuharibu. Na mtu mwingine anasema kwa nini Mungu amezungumzia habari ya mapingu ya chuma ya shaba? Ukiangalia katika kitabu cha Danieli utaona jinsi ambavyo Mungu alimwotesha mfalme mmoja habari ya kwamba kifua na kichwa cha dhahabu, baadaye chuma, baadaye shaba, baadaye silva, nadhani ndio shaba, baadaye na miguu ya udongo. Mungu alikuwa anazungumza nyakati za kiutawala na nguvu yake. Kwa hiyo anaposema nguvu ya chuma na shaba, anazungumzia hiyo mamlaka ambayo Mungu anaenda kukupa ushindi ambao hapo kwanza ulipambana nayo. Jamani, haleluya. Naomba tuendelee tena katika kitabu hicho hicho cha Isaya 41. Nataka na utafuta mstari wa 13. Kwa hiyo naomba usome kuanzia ule mstari wa 10 mpaka huo wa 13. Tusome hapo 13, 14. Isaya 41.
Isaya 41 ule mstari wa 10 hadi wa 13. Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Tazama, wote walioona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika. Watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Utawatafuta wala hutawaona. Wale wapiganao nawe watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa, wale waliofanya vita juu yako. Kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume, nikikuambia usiogope, mimi nitakusaidia.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja akasema kwenye Biblia ziko usiogope 360, 65, 60. Manake kila siku yetu unainuka na neno usiogope. Jamani, haleluya. Mungu anasema na mimi, Mungu anasema na wewe, usiogope. Bwana Yesu atusaidie. Nilivyoanza huduma nilipewa huo mstari, mimi nitakusaidia. Amina. Nilivyookoka tu nilipewa mstari, mimi sitakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikisoma huu mstari mara nyingi nakumbuka ahadi ya Mungu juu yangu. Nilivyoanza huduma akasema mimi nitakusaidia, maana nilijua siwezi. Na nilivyookoka niliogopa sana kurudi nyuma. Niliona kwenye familia watu waliosema ameokoka alafu wakamwacha Bwana. Kwa hiyo niliona sitaki mfadhaiko wala aibu hiyo ya kurudi nyuma. Akasema hapana, mimi sitakuacha. Bwana Yesu atusaidie.
Leo tunaambiwa mimi nitakusaidia, usiogope. Kusudi la Mungu litatimizwa kwako, ndio majira. Kusudi la Mungu litatimizwa kwako, ametoa nafasi. Bwana Yesu atusaidie. Ndio maana anasema mlango umefunguliwa, mlango wa nafasi, mlango wa kupokea msaada utokao kwa Bwana. Haleluya. Kuna watu wanajiuliza, mtu yule anafanyaje? Mtu yule anatendaje? Mbona yeye mambo yake hayakwami? Ukiona hajakwama, si kwa kuwa na akili au amesoma, ni kwa kuwa mlango umefunguliwa. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo tukawa tumemtafuta Mungu atusaidie. Na hili ndio neno Mungu alisema wakati wa maombi yale, ule mstari wa 6 na ule mstari wa 8 na wa 9. Hebu tusome ule mstari wa 6, Joshua 1:6.
Mstari wa 6, Biblia inasema, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakaye warithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa.
8 na 9.
Mstari wa 8, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Je, si mimi niliyekuamuru? Uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako.
Haleluya. Hapa amemwambia huyu Joshua usiogope. Na kule kwenye kitabu cha Isaya tumesikia Mungu anasema usiogope. Hapa anatoa na sababu kwa nini usiogope. Anasema mimi nitakusaidia, si mimi niliyekuamuru? Jamani, haleluya. Mungu amesema, amefungua mlango ulio wazi na anasema sasa usiogope. Kwa nini watu wana hali ya kutaka kuogopa? Anaangalia yaliyotokea huko mwanzoni, anaona kwamba mbona kama yatajirudia. Mungu anasema hayatajirudia, kwa hiyo usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia anasema usiogope kwa sababu tunaposema mlango umefunguliwa, niye mwenyewe Mungu ambaye amefungua mlango na niye mwenyewe Mungu atakayetenda. Jamani, haleluya. Ndio maana alivyomwambia Zerubabeli katika ile Zakaria 4:6 anasema kwamba palipo paluza, amesema kwamba huyu nani wewe e kilima, mbele ya Zerubabeli utakuwa tambalale. Na kule kwenye Isaya anasema palipo paluza nitapasawazisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anasema usiogope, uwe jasiri, usifanye jambo lolote katika hali ya kusita sita, usifanye jambo lolote katika hali ya hofu, usiogope. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Kwa hiyo ulifanye jambo lako kwa ujasiri, usiruhusu hofu ikaharibu kazi yako, ikaharibu mipango ya Mungu juu yako. Amesema hivi, usiogope, mimi nitakusaidia, manake mimi nitakuwa pamoja na wewe. Ukisoma Zaburi ile ya 127 anasema Bwana asipo ulinda mji, waulindao wanafanya nini? Wanakesha bure. Inawezekana huko nyuma ulipita kwenye mikesha, lakini leo Mungu anasema usiogope. Jamani, haleluya. Maana ni Bwana anaenda kulinda mji. Lakini pia Mungu amesema Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Inawezekana huko nyuma ulikutana na kisa mpaka watu wakasema huyu naye amefanya kazi bure. Lakini Mungu anasema ni mimi nitakayekusaidia. Maana utafanya hilo jambo ulilotamani hapo mwanzo kulifanya, lakini sasa unafanya katika milango iliyofunguliwa, Litakuwa na mafanikio, litakuwa na matunda katikati ya maisha yako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mlango umefunguliwa, fursa zimekuwepo tayari. Haleluya. Mipango ile uliotamani kapate kusimama, Mungu anasema mipango hiyo itafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ujumbe ambao tunao leo ni kulithibitisha lile ambalo Bwana amesema, milango imekwisha kufunguliwa kwa ajili yako. Milango imeshakuwa wazi kwa ajili yako. Lakini sio hivyo tu, maana yake kwamba utetezi wa kiungu upo tayari kwa ajili yako. Lakini si hivyo tu, yale ambao mwanzoni adui walikuonea, lakini sasa hivi anasema waliokuonea watashangaa ya kwamba imekuwaje safari amefanikiwa, imekuwaje sasa Mungu wao amewaonekania, imekuwaje sasa hivi ameinuka, imekuwaje sasa hivi biashara zake ziko sawa, imekuwaje kuna amani katika ndoa yake, imekuwaje watoto wake Mungu amewarejesha wamekaa kwenye mstari, imekuwaje kila kitu utakachofanya watajiuliza imekuwaje, imekuwaje. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka mama mmoja alivyoona mama huyu ambaye mwanzoni walikuwa level hiyo hiyo tu, wanafanya kazi ziko level hiyo hiyo tu, akashangaa mwenzie ghafla ameinuka, akamwambia Bwana nipeleke na mimi. Akamwambia nikupeleke wapi? Ah, usijifanye kama uelewi, nipeleke na mimi. Nikupeleke wapi? Akasema nakuona mwenzangu sasa hivi uko tofauti. Akasema kama umeona niko tofauti, ninapo pa kukupeleka. Yuko aliyenifanya niwe tofauti, anaitwa Bwana Yesu. Amen. Yuko aliyefungua milango kwa ajili yangu, yuko aliyeachilia baraka, yuko aliyenitengeneza. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Milango imefunguliwa, nafasi ipo kwa ajili yako. Majira ndio haya ya Mungu uliokuwa unayasubiri. Fursa ziko mbele yako, usiogope ukaacha fursa zifungwe. Sasa ndio majira. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Yale yalikuwa hapo mwanzo ni mambo magumu, lakini utaona kumbe ni mepesi. Kwa nini ni mepesi? Mlango Bwana ameufungua kwa ajili yako. Hebu simama, afu tukamwambie Bwana asante, ninapokea, ninakubali, sasa nimepokea kwanza kutembea kwenye milango hiyo ambayo wewe Bwana umeifungua kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe. Taomba praise team tuimbe wimbo wa kuabudu, afu baadaye tumruhusu Roho wa Mungu tumkubali. Bwana Yesu asifiwe. Namkumbuka binti mmoja hapo mwanzo, chumba alichumbiwa alafu haikuwa. Akaja tena mtu mwingine akamchumbia, haikuwa. Baadaye akaja kijana mmoja akapitia dada yake, akapitia mama ambaye yule binti akasema bwana kuna mtu anakutafuta. Yule binti akasema mama, hao watu nimeshawachoka, wanakuja alafu mambo hayawi. Akasema hapana, haya ndio majira ya Mungu. Kwa hiyo binti alivyoambiwa hivyo akasikia machozi yanabubujika kifuani pako. Akasema haya ndio majira ya Mungu. Mbona wa kwanza alikuja haikuwa, wa pili amekuja haikuwa. Yule mama akasisitiza, hili ni jambo la Mungu, huu ndio mlango wa Mungu, huu ndio wakati wa Mungu, haya ndio majira ya Mungu. Ni fursa yako, usiondoe hii fursa, usiikatae. Fungua moyo wako, ruhusu hili ambalo Mungu anaenda kulitenda sasa. Ukisoma katika kitabu kile cha Isaya anasema, je, ninapoenda kutenda jambo hili hautalifahamu? Hautaliona? Liruhusu, Ruhusu Mungu akutembelee kwa upya. Ruhusu majira haya ya Mungu kwa ajili ya maisha yako. Usiseme ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Haya ndio majira ya Mungu kwako sasa. Usifunge mlango kwa kukata tamaa. Usifunge mlango kwa kuhofu. Usifunge mlango kwa kukasirika. Usifunge mlango kwa kuona nakejeliwa tu, hamna la maana linaloendelea, nafidhuliwa tu. Ni majira ya Mungu kwako. Mungu amesema, ameufungua mlango, manake ametengeneza wakati. Biblia mara nyingi utasoma mara nyingi katika majira alivyotimia, malaika wa Bwana akamtembelea Mariamu akasema, umebarikiwa wewe, utamzaa mwana. Yalikuwa majira ukombozi kwa ajili ya Israeli, yalikuwa majira ukombozi kwa ajili ya dunia. Maana Biblia inasema Mungu aliupenda ulimwengu, kila mwaminie asipotee. Mungu anasema majira yalipotimia. Ni majira ya Mungu kwako, ni wakati wa Mungu kwako. Ruhusu, fungua moyo wako ili upokee hizi habari ambazo Mungu anazileta kwako. Kama uko hapa, kabla hatujaenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya mlango uliofunguliwa, wapo hapa katikati yetu ambao hata hawaijui neema ya wokovu. Inawezekana siku nyingine unasema mimi nitaokoka tu, mimi nitaokoka tu, mimi nitaokoka tu. Mungu anasema ni majira, ni wakati wa wokovu kwa ajili yako. Sogea hapa, mpokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako. Tengeneza maisha yako. Mungu anasema ni majira sasa, ni majira ya wokovu. Kama unasema mimi simjui Bwana Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu,
Unaweza kutenda, unaweza
unaweza kutenda
yaliyo makubwa, unaweza Yesu, unaweza,
yaliyo makubwa, unaweza Yesu, unaweza kufanya,
unaweza
unaweza kutenda yaliyo makubwa, unaweza Yesu,
yaliyo makubwa, unaweza, unaweza,
unaweza kufanya,
unaweza kutenda
unaweza kutenda yaliyo makubwa, unaweza Yesu,
yaliyo unaweza, sema zaidi, zaidi tuwazayo,
zaidi ya tuwazayo, zaidi ya tuombayo,
zaidi ya tuombayo, niombayo, unaweza, weza, oh,
unaweza kufanya, unaweza Yesu,
sema zaidi, zaidi ya tuwazayo, zaidi ya tuombayo, unaweza,
zaidi ya tuombayo, La Yesu. Fursa ambayo Mungu amefungua kwa ajili yako, ushindi ambao Mungu amefungua kwa ajili yako. Haya ndiyo majira ya Mungu, haya ndiyo majira yake.
Una Bwana unaweza,
Ajithibitishe kwako. Alimwambia Koreshi, utajua mimi ndiye Mungu wa Israeli, utajua huyu ndiye Mungu aliyekuita.
unaweza,
Ukapokee, ukapokee sawa sawa na jinsi Mungu alivyoandaa ushindi, ponyaji kwa ajili yako.
yaliyo oh, sema zaidi, zaidi,
Mikorobosika. Haya ndiyo majira ya Mungu. Huu ndio wakati wako. Ba Mungu amekusudia kutenda mambo makuu.
zaidi ya tuomba, unaweza,
Pokea kwa jina la Yesu hitaji lako, maana Mungu amesema amefungua mlango, amefungua mlango. Ameachilia wakati, ameachilia fursa, ameachilia majira.
sema zaidi ya oh,
Pokea kwa jina la Yesu.
tuombayo
Mungu anasema haya ndio majira yake, huu ndio wakati. Riko sakarabase.
unaweza
Mungu ametenda, Mungu amefanya, Mungu ameachilia majira, ameachilia nafasi, ameachilia kusudi lake juu yako.
zaidi, zaidi tuomba unaweza, oh,
Taona mlango huu uliofunguliwa kwa ajili yako, hata adui atashangaa kwa habari zako.
unaweza,
Naenda kupasawazisha palipo paluza, kuvunja mapingu ya chuma, kuvunja malango ya shaba.
unaweza,
Pokea kwa jina la Yesu.
unaweza kutenda,
Haya ndiyo majira ya Mungu, huu ndio wakati wake. Anayesema amefungua mlango kwa ajili yako. Pokea ushindi, pokea hitaji lako kwa jina la Yesu. Mungu aliyefungua mlango amesema hapana awezaye kufunga. Adui wataona, watashangaa, maana wale waliokuwa wakicheka wakidharau, lakini sasa watashangaa jinsi Mungu alivyotenda, alivyokuinua na kupigania. Katika jina la Yesu, pokea hitaji lako. Haya ndiyo majira ya Bwana, huu ndio wakati.
yaliyo ayale
Mungu anasema usiogope, yeye ndiye Mungu aliyekuita kwa jina lako.
zaidi,
Pokea hitaji lako, pokea ushindi kwa jina la Yesu. Pokea hitaji lako, pokea ushindi kwa jina la Yesu. Riko ribo sikayanda rabo, riko rababasaka, riko rabo siki, riko ribe sekeribi. Ndio majira, ndio wakati. Mungu amefungua mlango, Mungu ameachilia fursa kwa ajili yako, hayafungwi tena kwa jina la Yesu.
zaidi, una
Pokea ushindi, pokea uponyaji, pokea kwa jina la Yesu.
zaidi
Ribosikayanda ikiremeseremenekaya rikoromoserekekaya rikorabasaka.
tuomba unawe
Pokea, pokea kwa jina la Yesu. Pokea, pokea kwa jina la Yesu. Pokea. Mlango uliofunguliwa umefunguliwa kwa ajili yako. Mlango umefunguliwa kwa ajili yako. Pokea ushindi, pokea nguvu, pokea maarifa ya Bwana, maana amesema utafanya kwa akili yako, atafanya kadiri ya utajiri wako kwa jina la Yesu. Baba anasema mlango umefunguliwa, umefunguliwa kwa ajili yako. Usiogope, haya ndio majira ya Mungu. Yupo akusaidia, yupo aliyekuita kwa jina lako, tapasawazisha palipo palusa. Pokea kwa jina la Yesu. Ribosikaya liko ribosikaka liko robobosikengekea. Mungu amefungua mlango. Pokea hitaji lako, pokea ushindi, pokea uponyaji.
Hazina za kiungu zilizofichwa, ndio majira. Pokea kwa jina la Yesu. Ikorobobosa. Haya ndio majira ya Mungu. Huu ndio wakati, ndio fursa yako. Pokea hitaji lako, pokea uponyaji, pokea ushindi kwa jina la Yesu. Haya ndiyo majira ya Mungu. Mlango umefunguliwa kwa ajili yako. Pokea uponyaji wa Mungu, pokea hitaji lako, pokea fursa zake. Umefungwa mlango, hakuna awezaye kushinda, hakuna awezaye kukunyang'anya, hakuna awezaye kukuharibu. Kwa jina la Yesu, pokea ushindi. Mapingu ya chuma ya shaba, Mungu amesema ameenda kuivunja vunja ili kulitimiliza kusudi lake kwa jina la Yesu. Mungu amesema ni majira ya kukusawisha, ni majira yake. Pokea ushindi, pokea uponyaji. Majira ya Mungu kwa ajili yako, majira ya kuinua ukombozi wako kwa jina la Yesu. Ikoribosikayanda. Ni majira ya Bwana sasa. Mlango uliokuwa umefungwa, anasema umefunguliwa. Pokea uponyaji wa Mungu, pokea ushindi wa Mungu. Majira ya Bwana, majira ya rehema, majira ya uponyaji, majira ya ushindi, ambapo amesema nitakusaidia, usiogope. Likusekapu likiakakaribos rikiribesa rikirebesa, yeye akusaidiaye. Mkono wako umenyosha kukusaidia, kukutetea, kukuponya. Rikoribosikayana koribosikayana. Majira ya Bwana ni majira ya mfalme, ni majira aliye hai. Pokea ushindi, pokea uponyaji wa Mungu, pokea heshima ya Mungu, maana Mungu ametengeneza nafasi. Biblia inasema wakati ulipowadia ndio wakati wa Bwana, anainua hata kina Koreshi wapate kumjua. Amesema atasababisha mapingu ya chuma, mapingu ya shaba kuvunjwa na kuruhusu hazina za Mungu. Amesema anatenda jambo jipya. Je, hautaliona? Hautalithibitisha? Pokea kwa jina la Yesu. Pokea majira ya Bwana, pokea ushindi, pokea majira yake aliye hai kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rikoribosikayana rikorobobobokana rikorobobobobosha. Majira ya Bwana kitimia, fursa zinafunguliwa. Wakati wa Mungu ukitimia, hatuhitaji nguvu ya mwili tena. Ni Mungu husababisha mambo, ni Mungu hutenda miujiza, ni Mungu hutengeneza njia jangwani, maji, vijito vya maji jangwani. Rikarabasairama rikorabasaireremenika. Jambo hili Mungu analiumba kwa mkono wake. Usiogope, usifadhaike. Mungu amesema atafanya, kuna la kumshinda. Pokea kwa jina la Yesu, pokea ushindi kwa jina la Yesu. Baba yetu, asante kwa wema wako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa majira haya wewe umeyaruhusu, e Bwana, Simpite mtu yoyote katikati ya watu wako. Kila mtu akashiriki baraka hizi, akashiriki baraka zako e Bwana, akashiriki majira haya ya furaha, majira ya kicheko, majira ya mshangao. Laboselele bidi kufunika rikoria rarabasa ikoria rarabasata. Sante kwa kila mmoja uliyempa neema ya kusikia na pia ukampe neema ya kupokea. Wewe Bwana unayetenda mambo makuu, wewe Bwana unayevunja mapingo ya chuma ya shaba, unayavunja na kuachilia hazina zilizojificha kwa ajili ya watu wako. Baba, tunapokea majira yako, tunapokea neno ile la unabii, maana ni mara hii linaenda kutimizwa, ni mara hii tutaenda kuona, ni mara hii tutakuja na shangwe, tutakuja na shukrani mbele zako, kwamba Bwana wewe mwenyewe kwa mkono wako, wewe mwenyewe umeliamuru juu yetu, umeamuru mvua hizi juu yetu, umeamuru uponyaji huu juu yetu, umeamuru hiki kicheko juu yetu, umeamuru huu ushindi juu yetu. Asante Jehova, unaitenda mambo makuu katika jina la Yesu Bwana na Mwokozi wetu.
Nafsi yangu ya kuhitaji ewe Bwana, nijaze, nijaze, na roho yangu ya kuhitaji ewe Bwana, nijaze, nijaze, nafsi yangu ya kuhitaji ewe Bwana, nijaze, nijaze, na roho yangu ya kuhitaji ewe Bwana, nijaze, nijaze, nafsi yangu ya kuhitaji ewe Bwana, nijaze, nijaze, na roho yangu ya kuhitaji ewe Bwana, nijaze, nijaze, na roho yangu ya kuhitaji ewe Bwana, nijaze, nijaze.
Karibu mzee wa kanisa.
Utukufu na heshima zote yako wewe, wastahili, wastahili. Uliacha enzi yako na mamlaka kwa mbinguni, ukashuka tukomboa. Wastahili, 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 wastahili. Yesu wastahili, Yesu wastahili. Endelea tukamwambie Bwana mahali ulipo. Wastahili, wastahili Yesu, wastahili. Wewe Yesu, wastahili. Yesu wastahili, Yesu wastahili. Wewe peke yako wastahili. Wewe Yesu wastahili. Wewe Yesu wastahili. Wewe unaweza, unaweza. Mwambie tu Bwana mahali ulipo, unaweza. Unaweza, Yesu unaweza, unaweza. Wewe Yesu